Mkuu wa wilaya na washiriki, mabaharia ni wazalendo sana na wanafanya kazi ngumu sana. Alisema pale Captain Chiragi, meli ya MV Mwanza hapa kazi tu ikimalizika, inatoka Mwanza inaelekea Ukerewe, inabeba roho 1200 za wale abiria, na wanaweza kuwa 1600 kwa sababu kutakuwa na watoto mle ndani. Kutakuwa na mabaharia wasiopungua 25 au 30 katika ile meli. Sasa dhamana ile ambayo tunawapa na mizigo ya watu tani 400 ni kubwa sana. Kwa lazima tuangalie maslahi yao. Lakini limezungumzwa suala zima la accommodation ya mabaharia. Ni kweli meli zetu nyingi hazizingatii accommodation za mabaharia, hasa kina mama wanapata shida sana. Wasimamizi ambao ni TASAC na ZMA lazima mchukue jukumu lenu. Tunapotekeleza ule mkataba wa SOLAS, lazima tuzingatie maslahi hasa accommodation za mabaharia. Niwaombe tutumie fursa tuliipata hii ya siku 5 hapa Mwanza kueleza fursa zilizomo kwenye maji na bahari. Kuna fursa nyingi sana, lakini pia tueleze athari zinazopatikana dhidi ya uchafuzi wa mazingira ya maji. Pia tueleze faida tunazozipata na namna sekta hii inavyochangia pato la taifa, jamii na watu mmoja mmoja. Tukifanya hivyo, tutakuwa tumeitendea haki wiki hii ya kuadhimisha siku ya bahari duniani. Ndugu waalikwa, Mheshimiwa Rais juzi wakati akipokea ndege ile ya cargo alisifia captain mwanamke wa ndege. Najiuliza kwa nini hatujasifia captain mwanamke wa meli. Nimewaona mainjinia wa meli wanawake, lakini mnabaki juu. Rudini baharini, fanye kazi.
Pata Bongo Movie kwa bei rahisi kabisa, bukubuku tu. Leo tumefungua mzigo bukubuku tu Bongo Movie kabisa.
Oya, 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 we vipi?
Bro, vipi tukuuzie bukubuku tu?
Unajifanya unijui ama?
Ah, kumbe ni wewe mshikaji. Vipi bro?
Safi.
Ah, bwana tupo tunaganga ganga njaa tu.
Yaani unaganga njaa katika mali yangu alafu unajichekesha unaniambia unaganga njaa. Eh? Hivi unafahamu sheria namba 7 ya mwaka 1999 ni kosa kisheria kuzalisha kazi ya msanii bila kuwa na ruksa ya msanii mwenyewe? Unajua ni kosa kuitumia kazi ya msanii kuingiza kipato bila mkataba wake. Je, unajua ni kosa hata kuchukua kazi hii kuisambaza katika mitandao? Unajua hiyo?
Ndugu yangu, sasa hata kama ni kosa, tunatakiwa tufanye nini ili tusiendelee kutenda kosa la namna hii? Maana biashara ndio hivi tumeshafungua.
Yaani jamani, unachotakiwa kufanya ni kununua kazi za wasanii, na mie nikiwemo katika yale maduka tuliyoidhinisha ambao wana mikataba ya wasanii.
Basi kama ndio hivyo, serikali kupitia COSOTA inabidi wawaelimishe wasanii na wananchi kwa ujumla, kwa sababu wasanii kama ndio hivyo mnaibiwa sana basi.
Ewe mwananchi, nunua kazi ya msanii yenye nembo ya TRA ili uweze kutuinua kiuchumi na pia tuweze kufanya kazi nzuri wasanii wenu.
Tangazo hili linaletwa kwenu na Ofisi ya Haki Miliki Tanzania, COSOTA, kwa ufadhili wa Umoja wa Ulaya.